Ramadhani yenda kuisha, Ramadhani yenda kuisha. Madha baada Ramadhani, kipi kingine baada ya mwezi mtukufu Ramadhani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituletea mwezi huu kwa malengo, la'allakum tattaqun, kwa ibada tulizofanya na madhambi tuliyoyaacha ndiyo yanaonyanyua daraja ya mu'min, na Ramadhani ikiisha aweze kuwa mcha Mungu. Na hili la ucha Mungu halipati ila yule ambaye katika huu mwezi alifahamu maana ya saumu ni nini. Baada ya kufahamu, kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu malengo ya sisi kufunga ni haya, kisha akatekeleza. Sababu huwezi ukaacha kula na kunywa kisha ukawa mcha Mungu. Lakini yule aliyefahamu Mwenyezi Mungu ametuachisha vihalali, lakini message hapa ataka tuache viharamu. Sababu aliyeweza kuacha vihalali kwa ajili ya Allah, basi ni aula zaidi aache viharamu kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu aliyekuhalalishia biriani yako halali ndiye aliyekuharamishia wewe bangi na unga na marungi na mengine mabaya mengi. Sasa ikiwa uliweza kuacha biriani wewe na ukiuliza ukasema nimeiacha kwa ajili ya Allah, basi ni aula zaidi uache vya haramu ambavyo vimeharamishwa siku zote kwa ajili ya Allah. Sasa utakapoacha vya haramu na huku ukafanya kheri, kusali, qiyamul layl, adhkar na kusoma Qur'ani, lazima mwisho wa Ramadhani utakuwa mtu mwingine. Ni wajibu wetu tujue matendo yanayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yenye kudumu hata kama ni machache. Ramadhani ikiwa itaisha, ibada ya saumu haiwezi kuisha. Tarawehe ikiwa itaisha, qiyamul layl itabaki daima. Adhkar haiwezi kuisha, sadaqat bado zipo. Jipime na ujiangalie, wewe ni katika grupu gani? Wewe ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakubali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe. Mutauliza, hata nikijitazama nitajuaje? Wallahi utajua. Bal al-insan ala nafsihi basira, bal huyu mwanadamu nafsi yake mwenyewe aijua. Mimi siwezi kukujua wewe wala wewe huwezi kunijua mimi, ijapo leo twajifanya twajuana, twahukumiana, lakini wewe mimi sikujui dhamira yako, wala wewe huwezi kunijua mimi. Anayenijua mimi na wewe ni Allah, na wewe wajijua nafsi yako na mimi najijua nafsi yangu. Sasa niwape ishara za kukubaliwa, ishara za kusamehewa mtu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ishara za kukubaliwa mtu Ramadhani yake ni baada ya Ramadhani. Ujitazame msimamo wako, jitazame katika sala zako, jitazame katika ibada zako, jitazame katika dhambi ulizokuwa unazifanya, jitazame katika himma yako kwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, jitazame katika akhlaq zako mbaya ulizokuwa nazo, je, zimebadilika ama hazijabadilika? Jitazame katika uraibu ulioweza kuacha mwezi mzima ukidai kuwa umeacha kwa ajili ya Allah. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameondoka baada ya Ramadhan? Tumeambiwa ndugu zangu Waislamu, daiman tusifungamanishe kumwabudu Mwenyezi Mungu na zama, tusifungamanishe kumwabudu Mwenyezi Mungu na sehemu, tusifungamanishe kumwabudu Mwenyezi Mungu na hali. Na wapo Waislamu wamefungamanisha kumwabudu kwao Allah na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mtu mwema, ni mtu mzuri kabisa, lakini baada ya Ramadhan akishakuaga mwezi, humwaga na Mungu, huaga na misikiti, akaaga na sala, akaaga na zaka, akaaga na vyote vilivyokuwa ni vizuri, akawa ni mtu mwingine, asubiri Ramadhani yake ije ndiyo Mungu wake aje. Yeye Mungu wake ni Mungu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye yeye ni kuabudu Ramadhani, Ramadhani ni masiku tu, ayaman ma'dudat, na twenda kuzimaliza. Lakini ikiwa sisi kweli tumwabudu Allah azza wa jal, basi hata baada ya Ramadhan tutaendelea, na kule kuendelea kwetu ni alama nzito kabisa, kubwa kabisa, kwamba wewe umesamehewa. Mwenyezi Mungu alipozungumzia illa man taba katika sura Taha, illa man taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, ila wale waliotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaamini na wakatenda yaliyo mazuri, thumma ihtada, kisha akaongoka.
Sasa jitazame wewe, umeongoka baada ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ukijiona umenyooka, tabia zako zimerekebishika, uraibu mchafu ni maraibu yote, yani uraibu uliokuwa nao umeacha kwa ajili ya Allah azza wa jalla, na umekuwa ni mtu vile vile khams salawat, basi wallahi wewe hiyo ni ishara ya kukubaliwa Ramadhani yako. Mwenyezi Mungu atujalie minal makbulin.